Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakulima wa pamba kutochanganya pamba na mchanga au maji kwa sababu watakosa wanunuzi. Pia amesema serikali itapambana na watu wote wanaotaka kuvuruga zao hilo na kuwataka wakulima waendelee kuwa na imani na serikali yao.
Nataka niwahakikishie tumehamasisha watu walime na tumeona mmelima sana mwaka huu. Kwa hiyo tuna matumaini pia na wafanyabiashara watajitokeza wengi kununua. Tunakutana nao tarehe 21 pale Mwanza ili tukubaliane namna ya kwenda kununua pamba. Kwa hiyo muendelee kutegemea kwamba tutaleta wanunuzi wengi wa ndani ya nchi hata wa nje ya nchi, ili tuje tuhakikishe pamba yetu yote itakayozalishwa inaweza kununuliwa. Mwaka huu hatutakubali kuona pamba inabaki nyumbani kwa mtu. Lakini pia msimu mwaka huu tutautangaza mapema. Nataka tu pale mwanzo wa msimu, kama ni tarehe 1 mwezi wa 4, kama ni tarehe 1 mwezi wa 5, tutakubaliana kesho kutwa. Nataka mtu akivuna hakuna kupeleka nyumbani tena, tunaipeleka moja kwa moja sokoni, na kwenye masoko tunaamini wanunuzi watakuwepo. Lakini naomba nitoe wito kwenu, mwaka huu tusifanye yale ambayo tunayafanya miaka yote, kuchanganya pamba na maji, kuchanganya pamba na mchanga. Tunaharibu ubora. Pamba hii ikienda nje, wakikuta mchanga na maji, wanasema hii pamba inatoka wapi? Wanasema inatoka Tanzania. Badala yake wale wanachukia pamba ya Tanzania. Kwa hiyo hatutapata soko, tunaua soko sisi wenyewe. Na waomba sana kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, asiweke mchanga wala maji. Tukishaivuna moja kwa moja sokoni. Una gari yako, una mkokoteni, una namna yote ya kupeleka, unapeleka sokoni. Na kutakuwa na wanunuzi kote huko, na mkuu wa wilaya, afisa kilimo na afisa ushirika wa wilaya, wote hawa watakuja kuwaambia lini mnakusanya pamba hiyo na mnaipeleka wapi, na tutakuwa na wanunuzi kwenye maeneo gani.
Waziri Mkuu anasema serikali imeanza kuona tija tangu ilipoagiza maafisa kilimo katika mikoa inayolima pamba wasimamie kilimo hicho kuanzia ngazi za awali.